Mkristo, si ndio? Kwa miaka ngapi hivi? Utaki umetoka? Ndio hivyo, sawa sawa. Hebu shika microphone hivi na mkono wa kushoto. Nyosha kidole hivi. Nyosha hivi. Kidole hivi. Unaona hivi? Na sio ya KANU, hii inashuhudia Mungu ni ngapi? Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rasul, sema Rasulu Allah. Nimekubali kwa maana sisikii ukiongea.
Nataka kusilimu nikuwe Muislamu.
Unataka kusilimu ukuwe Muislamu. Umelazimishwa.
Nimelazimishwa.
Hawa wapasta wanasema ati Uislamu sio dini ya Mungu, unawaambiaje?
Naambia Uislamu ni dini ya Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tena shika mic na kushoto, rudia, nyosha hii. Rudia maneno haya, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammadan
Oyo.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammadi ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kadhalika tunaamini Yesu mwana wa Mariamu au Isa ibn Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Rasulullah, si ibnullah wala si Allah ilaha, hapana, ni mja, ni mtume aliyezaliwa na Mariamu. Alafu mtu anasema dini yangu Yesu. Mariamu anauliza umebeba nini? Dini ya Wakristo. Inna lillahi. Mariamu ako na mimba, dini ya watu inaingia kwa akili? Wallahi kala anam bal hum adhal. Subhanaka subhana. Nani Mariamu uko na nini? Dini ya watu. Umebeba nini? Dini ya watu. Alafu dini ya watu dini ya watu inalia. Inna lillahi. Tena wanatuambia Yesu alikufa. Kwa hivyo dini ya watu ilifanyaje? Kwa hivyo hawa wana nini? Ndio hiyo. Nitawapa.
Na nataka niseme sitaweza mhadhara tena hapa, labda wakati mwingine kama mtakuwa na muda mzuri, mimi nitakuja tufanye mjadala, lakini kwa hiyo njia nimefika mjadala wangu mwisho hapo. Mungu awabariki, mubaki na salama na amani. Kuna mtu nimetukana na hakuna mtu nimeingilia, lakini nimeona siwezani na mjadala wa aina hiyo. Asanteni.
Allahu Akbar.
Kwanza Francis Ndacha, karibu katika mkutano, hakuna anayekufukuza, ukaribie, lakini mkutano wako umetukataza watu kusilimu. Sasa mkutano wetu watu wanaposilimu unakasirika, sio haki, sio haki, sio haki, kwa sababu mkutano wake wakati mtu anataka kusilimu anakataa, lakini wetu wanaposilimu watu anakasirika. Sasa watu washasilimu na wengine watasilimu.
Wale wanafuata Yesu wanafuata njia.
Unajua nini?
Ndio.
Hii kumweka mwalimu hapa anapata nafasi kubwa sana, lakini pale mpe maiki athibitishe Ukristo ni dini ya Mungu. Kesho aingie hapa huyo, kesho haji. Hebu tuende sasa.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Ndio Bwana, sisi hatujui uendako, tutaijuaje njia?
twaijuaje njia? Yesu akamwambia,
Majibu ya Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa akasema, Waislamu mnatusingizia sisi, njia yetu ni Yesu, kwa hiyo dini yao ni Yesu. Leo ushikwe wewe upelekwe mahakamani, unatakiwa uwape na vitabu. Wewe dini gani useme ni Yesu? Utawekwa ndani. Nani kakwambia Yesu ni dini? Yesu Tomaso anauliza, Yesu anajibu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Akasema hapo sasa ndio kwetu sisi, dini yetu ni Yesu. Sio kweli? Yesu ako na maana kubwa sana. Tena katika andiko hili ndacha nakupa leo, nisikize vizuri. Andiko hili lina ufafanuzi mara nne. Yesu amezungumzia neno njia mara mbili katika andiko moja, kisha akazungumzia neno kweli mara moja katika andiko moja, kisha akazungumza neno uzima mara moja, halafu neno njia likarudiwa mara mbili, kisha akazungumza neno mimi mara mbili katika andiko moja. Nini maana yake? Nini maana ya kweli? Nini maana ya uzima? Hiyo njia anayokusudia ni njia gani? Hebu kitabu cha Marko 12:14 tumtie chuoni huyo Marko, kisha niingie katika maeneo yake.
12:14 kitabu ni cha Marko.
Ehe, ndio
Inasema mwalimu, hata walipofika walimwambia,
hata alipofika alimwambia, wewe Yesu mwalimu,
Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
tunajua kabisa kwamba wewe Yesu ni mtu wa kweli. Endelea.
wala hujali cheo cha mtu,
Ndio, huna tabia ya kuangalia mtu anafanya kazi gani. Endelea.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana wewe Yesu huna tabia ya kumwangalia mtu usoni. Endelea.
lakini katika kweli ifundisha njia ya Mungu.
Lakini katika kweli wewe Yesu unaifundisha njia ya Mungu. Huko unaliona hilo? Uje thibitisha hapa, hiyo njia anayefundisha Bwana Yesu, hiyo njia ya Mungu inaitwaje? Hakuna njia duniani haina jina, kila njia iko na jina. Kuja rudi hapa, eleza watu, Yesu ni mtu wa kweli na hana tabia ya kutizama sura za watu, lakini katika kweli anaifundisha njia ya Mungu. Hiyo njia ya Mungu anaifundisha ni njia gani? Yesu ameacha njia panda hapa. Wakristo mkatafuta njia mkakosa, mkadhani Yesu ndiyo njia. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa huruma yake akawaambia Kristo, mtahangaika, mtapata tabu kuitafuta njia. 626 nirudi katika mapito Qur'ani, harakisha. Akawaambia msihangaike, hakuna msiingie Facebook saa hizi, hata hapa hatukuwa Facebook, kila mtu azime simu yake. Hatukuwa Facebook, tunawasikiliza, sio tunazungumza baadaye unasema hukusikia. 626 Qur'ani, twende.
Niko hapo mwalimu. Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Aha, ndio. Aha, Waislamu takbir! Wewe unafikiri andiko hilo lingepatikana kwa Biblia?
Hamna.
Tungelala sisi tunaishi nyumba za mabati. Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo njia inaitwaje? Kuja waambie watu hapa. Oh, kuuzana kulikuweko kabla ya miaka 3000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Ndugu yangu ameenda mpaka Tanzania. Nashangaa leo anakuja kutoa neno mdomoni mwake eti kunasibisha Uislamu alianzisha ni Muhammad. Ameenda mpaka Tanzania. Tunajua labda safari hii imemfunza Kiswahili, aje akiwa kidogo anajua Kiswahili. Yaani mpaka leo kuanzisha na kuja nayo hajawahi kujua. Huo mwamvuli huo juzi alikuja nao Salim Deda, leo alikuja nao Abdurahman. Umwamvuli haukuwa. Kuna neno kuanzisha. Kuanzisha ni kitu kipya. Mfano, leo nisikanyage sio?
Naomba nisikanyage. Kuanzisha na kuja nacho ni vitu tofauti. Hata vitabu hivyo jana ulikuja navyo, leo tena ulikuja navyo, havikuwa. Kuna neno kuanzisha. Tunaposema sisi Uislamu ni dini kongwe, tuna ushahidi wa kutosha. Qur'an sura ya pili 213. Twende haraka haraka. Tunaposema Uislamu ni dini kongwe, tuna ushahidi wa kutosha kabisa. Tena anasema wapi Musa Muislamu? Nakuja huko. Twende sasa 2:213.
2 mwalimu 213.
Changamsha mkono.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio 13 Qur'ani inasemaje?
200 niko hapo mwalimu, inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Aha. Ndio. Aha.
watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio. Aha. Subiri sasa. Qur'ani inathibitisha kwamba watu wote walikuwa wa dini moja aliyokuja nayo Adam. Sasa tafuta katika watu kabla ya Adam kulikuwa na nani? Uje useme hapa. Lakini kama Adam ndio mtu wa kwanza, yeye ndio kaja na dini ya Uislamu. Tena dini yenyewe ni ya haki. 3:19 Qur'ani, niingie katika mashimo yake, harakisha. Aliyokuja nayo Nabii Adam, watu wote walikuwa dini moja ya haki, haijatajwa. Hii dini ya haki ni dini gani? Twende.
Inasema mwalimu, bila
Ndio. Aha.
shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Aha. Takbir.
Allahu Akbar.
Mchungaji angekuwa mwema na mzuri, angetoa dini ni Ukristo, lakini kuwepo hapa anazungumzia habari za Wakristo. Mada yetu haiwagusi Wakristo. Mada yetu inagusa dini kati ya Uislamu na Ukristo. Ipi dini ya Mungu? Anasema habari za Ibrahimu. We 3:67 Qur'ani. Habari za Ibrahimu usiguse huko, usiende huko. Hebu msikilize mwenyewe anasemaje.
Inasema mwalimu, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Aha. Ndio. Subiri sasa, ikiwa mnaumia hapa itabidi muumie kweli. Huyu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, endelea.
lakini alikuwa muongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Lakini alikuwa mwongofu, mtii. Ehe. Endelea.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye katika zama zake na mtume huyu Muhammad alaihi wasallam, na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Ndio. Ehe. Sallallahu alaihi wasallam. Waislamu. Ehe. Ndio. Imetosha. Huyo ni Ibrahimu bwana. Hakuwa Mkristo wala Myahudi, lakini Ibrahimu alikuwa mwongofu. Sura 22 aya 77 Qur'an. Harakisha sasa. 22:77 Qur'an.
Inasema mwalimu 22,
Yaani mada hapa ni dini, ndugu zangu. Sisi tuthibitishe Uislamu, kisha jamaa zetu wathibitishe nini? Ukristo. Sio kuangalia watu. Watu hawatatusaidia leo katika mada ya leo. Twende.
baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mlioamini salini.
Aha. Ndio. 70 na ngapi hiyo?
77 mwalimu.
78, twende.
Inasema mwalimu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha. Ndio. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Endelea. Aha. Wala Mungu hakuweka mambo mazito katika dini. Endelea.
Nayo
Naye dini hii ya Kiislamu ndio.
dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Toeni hiyo katika Biblia. Kama Ibrahimu alikuwa Mkristo, anasema Musa. Nafagia sura ngapi ya 10 yake ya 84. Harakisha. Musa anamtafuta, anasema aonyeshwe Musa. Twende
Inasema mwalimu kuma,
10:84.
na Musa akasema,
Hapa na Musa akasema,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mko na imani na Mwenyezi Mungu, aha, ndio.
basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi
Endelea. Aha, ndio.
ni Waislamu kweli.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ananiangalia vizuri. Tulikutana Mukuru kwa Njenga huyo. Tena hatukukutana hivi, mpe mgeuzie. Ndio alinitambua mimi ni nani. Jina hili kaliandika na wino mwekundu. Sio masiala. Zinazoangaliwa hapa ni dini.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu peleka imprimato pale. Matendo ya Mitume 11:26 tuiangalie inasemaje. Emprimato, mada ni dini, sio watu. Ndio maana nilivyoingia hapa sikugusa Wakristo, sio kazi yangu. Hapa tunachozungumzia ni dini, kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Jamaa akasema dini yetu Yesu. Ndio namwambia upelekwe kotini siku hiyo, uambie vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, we dini gani? Useme Yesu. Utawekwa ndani miezi 6 kwanza ujifunze kujibu ili uje usomee shtaka lako. Na kama dini yenu ni Yesu, basi mtakuwa mmewaibia watu siku nyingi sana. Mbona hamkueleza mapema kwamba dini yenu inaitwa Yesu? Soma andiko. Aha.
Ngapi mwalimu? Matendo ya Mitume ngapi?
11:26.
Niko hapo mwalimu.
Soma hiyo.
Inasema
Aha.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Aha. Ndio. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani
Aha. Hilo ni jina la kupanga. Jina hilo waliotumia wapagani. Endelea.
wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Aha. Hebu wapagani mkono juu. Ikiwa ni mpagani, si unaona hata wenyewe hawajitusi. Hapa anazungumziwa, ukizungumza Wakristo ni wapagani. Ndio maana aliposema nyosheni mikono hamkunyosha. Sisi ni Waislamu, hiyo ndiyo dini yetu. 5:3 Qur'ani, tuwape raha hawa. 5:3 aya yake, 5:3 Qur'ani. Soma aya.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, mmeharamishiwa
Aha. Ndio. Leo twende.
mmeharamishiwa.
Leo nenda moja kwa moja, tusichelewe.
Inasema mwalimu, leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
5:3 Qur'ani, ndio. Aha. Endelea. Ndio. Endelea. Aha. Twende.
Leo
Mungu anasema leo. Ehe.
nimekukamilishieni dini yenu.
Subiri sasa, mada yetu si watu, mada ni dini. Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini. Endelea. Aha.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu,
Ndio. Endelea. Mungu anasema ametimiza neema yake. Ndio.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mungu anatoa upendeleo kwamba Uislamu ndio uwe dini yetu. Waislamu takbir. Jamaa ameshindwa kuthibitisha kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Anazungumzia watu. Tena mnamshangaa sana alivyotoa 18 18:1, sijui alikuwa anaenda wapi. Hebu soma hiyo aya Qur'ani 18:1 Qur'ani inasemaje? 18:1 unatafuta nini? Kisha akaenda akaweka neno pale. Twende.
Inasema mwalimu, sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad alayhi wasallam kitabu kitukufu hiki, wala hakukifanyia kuwa na upogo tena.
Aha. Ndio. Teremka. Aha. Sallallahu alaihi wasallam. Endelea. Endelea. Aha. Tenge. Teremka.
Inaendelea kisema, kimetengenea vizuri ili kiwaone watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo yao milele.
Aha. Ndio. Endelea. Ehe. Ndio. Endelea. Ndio. Endelea. Nao. Endelea.
Na kiwaonye wale
Aha. Ndio.
wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Nao. Basi imetosha. Ndugu zangu, juu ya Uislamu kuwa dini, sisi hatuna shaka kwamba hii ndiyo dini iliyotoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Jamaa zetu na wao wathibitishe kwamba Ukristo ni dini ya nani? Ya Mungu, lakini wameshindwa kuthibitisha. Ndio maana sisi Waislamu hatuna shaka tunapofuata Uislamu ambao ni dini, sisi Waislamu, Mungu anatuambiaje katika sura ya 43 aya yake ya 68? Hapo sasa wanazungumzia watu, sio dini. Baada ya kufuata mfumo huu wa dini ya manabii, sisi watu nini kinaendelea baada ya maisha haya? Soma aya sasa.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi waja wangu mlio wazuri,
Aha. Twende hapa sasa. Haizungumziwi dini, wanazungumziwa watu. Endelea.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Endelea.
Waja wangu ambayo waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ehe. Ndio. Hebu Waislamu mkono juu, waangalie hao. Na walikuwa Waislamu. Ehe, endelea.
Ingieni
Waislamu baada ya maisha haya tuna maisha mengine ambaye hapa si dini. Baada ya kuifuata dini, Waislamu Mungu anawaahidi kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo ni maisha mazuri ya kuingizwa peponi. Endelea.
Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Tuingie bustanini. Ndio. Ehe. Basi baada ya kuifuata dini tuna mahali tunaenda. Ndio maana Yesu akawalenga Wakristo akawaambia kama kuna mahali mnaenda nyinyi nendeni. 3:23 aya yake 43 kitabu cha Luka. Yesu aliwajua hawa kwa sababu Yesu ni Muislamu. Waislamu wanapofuata mfumo wa dini wa manabii kuna mahali amewaandalia na hapo ni peponi. Msikilize Yesu anasemaje.
3 inasema mwalimu
23 23:43 kitabu cha Luka.
23:43 inasema mwalimu 43.
Twende. Inasemaje?
Yesu akamwambia, amin nakuambia leo
Ndio. Ehe. Yesu amemwambia yule jamaa leo hivi.
hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ehe. Waislamu peponi, Yesu peponi, Wakristo mbinguni. Alijua hili, ndio maana hakushughulika na hilo. Lakini sisi Waislamu hatuna shida. Hebu Qur'ani sura 30 aya yake ya 30, maliza hapo. Inasemaje?
30:30
Sisi hatuna shida, sisi ni Waislamu watu, lakini kuna chombo tunachokifata kinaitwa Uislamu, dini. Hapo hakuna stori ya mtu, lakini hawa Waislamu wanapofuata chombo hicho wana uhakika wa kuishi maisha mazuri baada ya maisha haya. Waislamu wote wapi? Peponi. Endelea.
Al-Karim 30:30.
Inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yani dini hii ya Kiislamu,
Ehe. Teremka. Ehe. Endelea. Yaani hapa inazungumzwa dini, yaani dini hii ya Kiislamu.
yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe. Twende. Na maliza.
Inaendelea ikisema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Twende.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki.
Hii ndio dini iliyo haki, lakini
Lakini watu wengi hawajui.
watu wengi wanaojua Uislamu mkono juu, wanaojua kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Mungu anasema wasiojua Uislamu ni dini ya haki, utaona mikono yao ikiwa wapi? Chini. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Waislamu takbir! Hiyo ndio dini yetu na tunajivunia kuwa Waislamu.
Allahu akbar.
Wabillahi tawfik.
Aya. Allah anaelezea wa qul jaa al-haq wa zahaqa
Zakal ba'til
Batila
innal batila kana.
zahuka.
zahuka.
Waislam, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu.
Akbar Allah ilaha Allahu akbar.
Kuna mtu akusilimu hapa hivi, yuko wapi? Kuna mtu amekuja kusilimu. Wewe pia usilimu sivyo? Nenda pale. Waislam takbir.
Allahu akbar.
Ndio Allah anasema wa qul jaa al-haq wa zahaqa innal batila kana.
Batila zahuqa.
Wamemwelewa mwalimu. Sasa ikabidi bana wasilimu. Na NDACHA peka uko tayari pia silimu, kaa pale wewe. Nani mwingine kusilimu una mkono juu? What? Mapasta vipi bana? Usikasirike kaka, ndio maandiko haya bana. Usielewe kakunja uso tu. Haya, nani mwingine akusilimu una mkono juu? Haya, Sheikh Salim nenda. Wasilimishe kisha NDACHA simame dakika 10 alafu mwalimu aingie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Mbona Waislamu tuko bari?
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Hawa wanakuja kusema tumekuja kupinga Uislamu. Uislamu sio dini ya Mungu, na watu wanasilimu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Tusomeni hii sura pamoja, Allah alete nusra. Suratul Idha jaa, tusomeni bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini.
Wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Na tunazungumzia nini? Fi dini.
الله أفواجا.
Na tunazungumzia nini? Yadkhuluna, tunazungumzia nini? Sasa hawa tuwaeleweje?
Nasikia kuna mwingine. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Nasikia kuna msichana yuko huko. Aingie tu, aingie. Fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika.
Bihamdi rabbika wastaghfir lahu.
Hey! Tufanyeni istighfar. Ndacha mimi ameniambia usiwe na wasiwasi, nikiona mambo mzuri nitasilimu. Wacha nichukue huko, wacha nitasilimu. Haya, njoo. Yuko wapi anataka kusilimu jamani? Mwacheni aingie. Mwacheni aingie.
Waliogopa.
Haya, Waislamu takbiri. Haya, wapeni ndugu zangu hawa maiki. Tuanze na wewe. Kijana, habari yako? Habari yako?
Chunga chunga kuongo.
Sana.
Ongea, unajua usiwe kama demdem, mwanaume anakuanga ngangari eh? Ndio maana msimamizi, au sio?
La.
Unaitwa nani?
Dennis.
Eh?
Deno.
Deno, Dennis. Dennis unasemaje?
Nakuja kwa dini.
Unataka kuingia kwa dini. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Anasema anataka kuingia wapi? Na tunazungumzia nini?
Dini.
Na anasema anataka kuingia wapi?
Dini. Dini.
Wewe waoneshe watu, usizime hiyo, waoneshe watu. Deno huyo. Deno, wewe umekuwa Mkristo, si ndio? Kwa miaka ngapi hivi?
Kaki imetoka.
Utaki umetoka? Ndio hivyo sawa sawa. Hebu shika microphone hivi na mkono wa kushoto. Nyosha kidole hivi. Nyosha hivi. Kidole hivi. Unaona hivi? Na sio ya KANU, hii inashuhudia Mungu ni ngapi?
Moja.
Sema ashhadu alla ilaha illa
Ashhadu ala ilaha illa Allah.
Allah wa ashhadu
Ala shahadu adu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Rasulu, Rasul, sema Rasulu Allah.
Allah Rasul Allah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Bali kwa moyo, kwa ulimi nimesema kwa ulimi kwamba pana Mola anaifaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Muhammad mtume mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbiri. Neno, umeona uzito wote? Ni maneno tu, hakuna registration fee, hakuna membership card. Membership card yako ni kusema la ilaha, umeshakuwa Muislamu. Hiyo ndio kadi yako, ndio membership yako. Dunia nzima unakokwenda unaambia mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unakuwa ni ndugu ya Waislamu dunia nzima. Bilioni ngapi? 2. Waambie Wakristo bye bye, sadaka mpati tena.
Bye bye. Inshallah. Nataka mpati tena.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Mpe huyo mwingine, mpe huyo mwingine. Ndugu yangu habari, na wewe unaitwa nani?
Mzuri. Mimi naitwa Victor.
Victor. Victor, na wewe unasemaje?
Nataka kusilimu niingie kwa dini.
Wataka kusilimu eh? Hebu Waislamu ngoja, Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Hebu tusikie anasemaje. Victor, unasemaje?
Nataka ni kusilimu niingie kwa dini ya Uislamu.
Eh? Victor, mbona sisikii ukiongea?
Nataka kusilimu nikuwe Muislamu.
Unataka kusilimu ukuwe Muislamu. Umelazimishwa.
Sijalazimishwa.
Hawa wapasta wanasema ati Uislamu sio dini ya Mungu, unawaambiaje?
Naambia Uislamu ni dini ya Mungu.
Takbiri.
Allahu akbar.
Tena shika maiki na kushoto, rudia, nyosha hii. Rudia maneno haya, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammadi ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi kwamba pana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Kadhalika tunaamini Yesu mwana wa Mariamu au Isa ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Rasulullah, si ibnullah wala si Allah ilaha, hapana, ni mja, ni mtume aliyezaliwa na Mariamu. Alafu mtu anasema dini yangu Yesu. Mariamu anauliza umebeba nini? Dini ya Wakristo. Inna lillahi. Mariamu ako na mimba, dini ya watu inaingia kwa akili? Wallahi kala anam bal hum adhal. Subhanaka subhana. Nani Mariamu uko na nini? Dini ya watu. Umebeba nini? Dini ya watu. Alafu dini ya watu dini ya watu inalia. Inna lillahi. Tena wanatuambia Yesu alikufa. Kwa hivyo dini ya watu ilifanyaje? Kwa hivyo hawa wana nini? Ndio hiyo.
Nadhani pia Ndacha nafahamu.
Na mwalimu wetu Musa pia hali yake si nzuri na tunamwangalia. Lakini katika hali ya uadilifu ilikuwa dakika 10 10, lakini namuongeza Ndacha dakika 4 extra. Tuongezea, kisha mwalimu wa Kiislamu akisimama anazungumza dakika 10. Ndacha, karibu. Nakupa 5 extra. 5 extra nakupatia. Alafu akirudi huyu dakika 10. Lakini usitukane.
Mimi siwezi kutukana. Ile kitu nitasema ni hivi. Sikilizeni, na sina ubaya na mtu kwa sababu niko kwenye mkutano wenu na utaratibu ni wenu. Sasa ile kitu ambayo nataka niseme ni hivi kidogo tu. Tena hata nitakuachia muda, maana simalizi hizo dakika 15 nimepewa na kuachia. Mimi nimesema hivyo Waislamu na wale si Waislamu. Kwa ukweli mimi niliomba debate ambaye nilitaka debate yenye itaeleweka. Lakini kwa sababu hapa hakuna muda, naomba wakati kutapatikana muda, wakati hakuna shida mingi, hakuna maneno mingi, mimi nitakuja. Lakini kwa njia hii na nataka niseme sitaweza mhadhara tena hapa. Labda wakati mwingine kama mtakuwa na muda mzuri, mimi nitakuja tufanye mjadala. Lakini kwa hiyo njia nimefika mjadala wangu mwisho hapo. Mungu awabariki, mubaki na salama na amani. Kuna mtu nimetukana na hakuna mtu nimeingilia, lakini nimeona siwezani na mjadala wa aina hiyo. Asanteni.
Labda tumesilimu labda. Nani mwenda kusilimu?
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwanza Francis Ndacha, karibu katika mkutano, hakuna anayekufukuza, ukaribie, lakini mkutano wako umetukataza watu kusilimu. Sasa mkutano wetu watu wanaposilimu unakasirika, sio haki, sio haki, sio haki, kwa sababu mkutano wake wakati mtu anataka kusilimu anakataa, lakini wetu wanaposilimu watu anakasirika. Sasa watu washasilimu na wengine watasilimu. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu? Hebu mkono juu. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Haya chini. Haya, mtu anayetaka kuwa Muislamu, nani anataka kujoin Islam? Anayetaka kujoin Islam. Allah anasema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa.
Innal batila kana zahuqa.
Hebu mpatie wewe bwana. Kaa hapo, kaa hapo. Angoja kidogo, kaa chini. Kaa chini ndugu. Kaa kwanza. Kaa hapo kwanza.
Aha.
Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani kwanza?
Peter.
Peter, wewe ni SDA?
Niulize swali.
Ah, kanisa yako ni SDA, nauliza tu.
Kanisa yangu. Nishakwambia kwamba mimi mwenyewe kanisa.
Kiswahili ngumu. Kwani unaitwa nani?
Peter.
Wewe ni kanisa?
Ndio.
Oh. Haki ya mkoa Mkristo ni mtihani. Kwa hivyo wewe ni kanisa kabisa unatembea.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo hauna kanisa ingine.
Sina.
Wewe ndo kanisa.
Ndio.
Na Yesu pia ni kanisa.
Yesu ni dini.
Yesu ni dini.
Ndio.
Wewe ni kanisa.
Ndio.
Hii ni mtihani. Kwa hivyo Yesu dini, wewe kanisa, na Mariamu ni Biblia.
Mariamu. Mariamu pia ni kanisa.
Oh. Kwa hivyo Mariamu ni kanisa, wewe ni kanisa. Kwa hivyo wewe ni kanisa ya kiume na Mariamu ni kanisa ya kike, ama?
Tasema hivyo.
Oh, ni gani umesema?
Tasema hivyo vile umesema.
Kwa hivyo wewe ni kanisa ya kiume na Mariamu ni kanisa ya kike.
Niulize swali, naenda kazi.
Mtihani sana. Aya, subiri kidogo. Mimi nataka nikuhoji uliposema Yesu ni dini, sawa?
Aha.
Unaamini kabisa Yesu ni dini?
Ndio.
Unayo andiko inasema Yesu ni dini?
Iko
Toa.
14:6 Yohana Injili.
Kitabu gani? Mpe akusomee. Kaa karibu na Biblia pia.
So.
Kaa karibu na Biblia.
Inasema mwalimu,
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Mungu ila kwa njia ya mimi. Mpe. Ehe. Umesikia Yesu anasema mimi ni dini Ama mimi ndo nimesikia vibaya?
Amesema yeye ni njia.
Hajasema yeye ni dini.
Lakini dini na njia kwani ina utofauti gani?
Oh, kuna tofauti kubwa sana.
Hakuna. Kwenye Qur'ani haina utofauti. Maanake ukisema dini hiyo ni Kiarabu, ukisema njia ni Kiswahili.
Okay, na hii inapita hapa ni nini?
Ni njia tu, ina maana yake.
Kwa hivyo hii pia ni dini.
Ni njia, barabara.
Si umesema dini, njia maana yake ni dini.
Ndio.
Yesu aliposema mimi ni njia, alikuwa anamaanisha barabara tukanyage Yesu?
Alikuwa anamaanisha dini.
Alikuwa anamaanisha dini.
Ndio.
Okay. Nipe aya sasa. Yesu alikuwa anamaanisha yeye ni dini. Leta hiyo aya sasa.
Kwenye Qur'ani yenu.
Oh, kumbe Yesu yuko ndani ya kitabu gani?
Nataka nikupe maana ya njia ndio uelewe vyema,
Hiyo maana ya njia, si Yesu amesema yeye ni njia?
ambaye ni dini.
Sasa leta hiyo andiko inasema mimi ni njia ambayo ni dini ndani ya Biblia.
Aha. Njia ambaye ni dini. Soma 3:99 Qur'ani.
Oh, kwa hivyo ukiulizwa kitu ndani ya Bible unaenda kwa Qurani.
Ili uelewe, manake uelewe maana ya njia ni nini.
Kwa hivyo kwa Biblia hakuna.
Kwa Biblia yani ni synonym. Nikisema njia, it is a synonym.
Nasema hivi, Yesu aliposema mimi ndimi njia, alisema ndani ya Qurani au alisema ndani ya Biblia?
Alisema kwa Biblia.
Sasa kwa hiyo Biblia ulituambia Yesu aliposema mimi ndimi njia ambaye ni dini, sawa?
Aha.
Kwenye kitabu gani?
John, Biblia.
Biblia. Kwenye hiyo John, sunitolee mahali sasa ana clarify, anasema mimi ni njia ambaye ni dini, ambaye sio barabara.
Sasa unataka ajirudie wakati nakwambia ukweli. Wakati nakwambia maana ya dini ama synonym.
Kwa hivyo ukiulizwa kanisani maana ya dini unakimbia msikitini, sawa?
Maana ya dini.
Ukiulizwa kanisani Yesu aliposema mimi ndimi njia, ukiulizwa maana yake hauwezi kuwajibu na Biblia mpaka uende msikitini ukope Qur'ani, sawa?
Aha. Mimi nitawaambia vyema maanake wataelewa.
Haya, sawa, nimekubali Yesu ni dini.
Sawa.
Saa hii yuko wapi Yesu?
Yesu. Yesu kwa kila mahali.
Saa hii yuko wapi? Saa hii tunavyoongea.
Yuko hata hapa hapa.
Haya, tunamtaka huyu Yesu, muite akae hapo. Mlete huyu Yesu, yuko hapa.
Najua nyinyi kidogo.
Nasema hivi, nimekuuliza Yesu yuko wapi, ukasema ako wapi?
Kidogo.
Yuko wapi?
Nimesema yuko hata hapa.
Yuko hapa.
Ndio.
Si tumuulize Yesu kama yuko hapa. Tumuulize. Mpe huyo 6:24 Yohana. Mpe, mpatie msomaji asome. Msomaji 6:24 Yohana.
Inasema mwalimu 6:24.
Anasema Yesu yuko hapa na nilimwambia muite ameshindwa.
Alafu angekuja angetuambia amekuja na pande
Inasema mwalimu,
Ehe.
gani.
basi mkutano
Basi mkutano kama huu.
walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ati nini?
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Ehe. Yesu mpe. Kumbe mkutano huu Yesu hayuko wapi?
Endelea.
Mpe arudie. Rudia tena.
Basi
Ati Yesu yuko hapa, mkutano ndo huu. Ehe.
mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko,
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko kwa hii mkutano, wale wanafunzi wake
wala wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe.
mpe. Kumbe kwa hii mkutano Yesu
Si kwa hii. Wewe vipi Kiswahili uelewi?
hayuko kwengine.
Sio kwa hii.
Kumbe si ulituambia yuko hapa.
Mashuani. Wakati Yesu alipofariki akafufuka.
Sawa. Sawa. Yesu alifanyaje?
Alifariki.
Na yeye ni dini.
Sawa, yeye ni dini.
Dini kafanyaje?
Kitu cha kwanza nataka nikueleweshe. Kwanza nyinyi mnaona Mwalimu Anwar, nyinyi mnamfahamu Yesu katika mwili.
Usirukeruke ndugu yangu, usirukeruke. Na wewe unamfahamu katika?
Mimi namfahamu katika mwili na pia namfahamu katika roho.
Haya, subiri kidogo. Yesu alikuwa dini katika mwili au katika roho?
Yesu alikuwa dini katika mwili ama katika roho? Alikuwa katika yote.
Andiko.
Alikuwa katika yote.
Andiko.
Manake kidogo kidogo. Manake kabla huyu Yesu asaliwe aje katika mwili na Mariamu, alikuweko.
Alikuweko.
Ndio, ama kuweko.
Oh, alikuweko. Alikuweko kama nani?
Alikuweko kama spirit, he was a spirit.
Sio dini.
Ni dini pia.
Oh.
Na alipokuja hapa duniani, Mariamu si alikuwa anafuata dini ya Mungu na ako na mimba, sawa?
Aha. Kabisa. Sawa.
Mimba ya nani?
Huyu Yesu.
Ambaye ni nini?
Dini.
Kwa hivyo dini ya Mariamu iko ndani ya
Sawa vile unaelezea. Lakini kidogo ona kidogo.
Nakusikiza tu. Rafiki yangu, Yesu sio dini, ushahidi. Umprimanto 4:1 Timotheo wa kwanza.
Yesu si dini.
Mulitoa? Ndacha amebeba hizo vitabu.
Kwa hapa Imprimatur.
Yesu ni dini, upende ukatae.
Muhammad, Ndacha amebeba kitabu yetu eh? Imprimanto. Haikutolewa? Haya, mwambie Abdurrahman atoe.
Imprimatur si.
Bayo. Bayo iko wapi Abdurrahman? Tunataka imprimanto inshallah.
Inasema mwalimu Marko 12:19.
Kama sijakosea.
Inasema mwalimu, Musa alituandikia kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. 10 na ngapi unasoma?
12:19
14 soma. Ama soma Mathayo 22:16 bora zaidi.
14
Mathayo 22:16. Inasemaje? Ehe. Soma Mathayo 22.
22:16 inasema mwalimu 22:16 inasema wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema.
Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Kitabu gani unasoma?
Mathayo
Soma. Ngapi unasoma?
22:16
Endelea.
inaendelea ikisema,
Ehe.
mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli
Ehe. Mpe. Hawa ni wanafunzi wanamwambia Yesu, mwalimu, twajua wewe ni mtu wa Naendelee.
Kweli.
na njia ya Mungu
Na njia ya Mungu
waifundisha katika kweli.
Mpe. Na njia ya Mungu waifundisha katika Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Kweli. Ya Mungu.
Na umesema njia ni nini?
Njia ni dini
Kwa hivyo alikuwa anafundisha dini ya nani?
ya Mungu.
Kumbe kuna yeye na dini ya nani?
Kuna yeye ambaye ni dini, anafundisha dini ya Mungu.
Oh, kwa hivyo dini ngapi hizo?
Dini ni moja. Anwar, ukisoma Revelation
Umechanganyikiwa bana.
Haya, tulia.
19, ukisoma Revelation 19:13.
Swali yako ni gani leo? Kwa sababu hapa tutavurugana tu bure. Yesu dini, Yesu dini. Yesu kafa msalabani, dini imekufa. Yesu saa hii yuko mbinguni, dini hauna.
Nyinyi mkija kumjua Yesu, Uislamu mtauacha. Swali ndio hilo.
Kwa sisi hatumjui Yesu.
Mfahamu tena vyema.
Wewe unamjua? Mama yake anaitwa nani?
Mama ya nani?
Yesu.
Mama ya Yesu katika mwili anaitwa Mariamu.
Mariamu amezaliwa na nani?
Mariamu amezaliwa na wazazi wake.
Wanaitwa nani? Baba na mama ya Mariamu.
Sasa amezaliwa na wazazi, nimejibu swali, nimejibu.
Wazazi wake wanaitwaje?
Haya, wacha nikuulize.
Sasa tayari humjui Yesu. Ikiwa hujui ukoo wa Yesu, subiri. Ikiwa hujui ukoo wa Yesu, utamjua Yesu wewe? Mfano mimi namjua Sheikh Salim ama Hassan ama Abdurrahman ama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Ili nimjue vyema lazima nijue wazazi wake. Kweli uongo?
Wacha nikuulize.
Sharifu wa Kikuyu, nikishajua wazazi wake tayari namfahamu.
Mwalimu,
Wewe mzazi mmoja wa Yesu mjui. Mariamu wazazi wake wanaitwaje?
mimi nishakwambia kwamba
Baba yake Mariamu anaitwa nani?
babake Mariamu iko kitabuni tu.
Sema anaitwaje?
Hiyo si mada, acha nikuulize swali.
Wewe mpe Qur'ani jibu, sikilize.
Wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali kwanza.
Sasa wewe umeshindwa, sikiliza. Waislamu wanajua baba yake Mariamu. Mpe huyo 3:33.
Wacha nikuulize swali, wacha Qur'an.
Mpe asome kwanza, usikilize, ndio utauliza swali. Waislamu wanamjua Mariam na mpaka familia yake, wewe humjui? Soma hiyo 31 33 3:33 kama sijakosea.
3 Inasema mwalimu 3:33, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu
Inasemaje? Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran baba yake Musa na Imrani mwingine.
na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa, na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu, aliye baba yake Mariamu.
Ati nini? Mpe baba yake Mariamu anaitwa nani?
Ndio imesomwa hapo.
Anaitwa nani?
Imran.
Lakini Biblia imemtaja. Kimya hakuna. Kwa hivyo hamjui, sisi tunamjua vizuri zaidi. Sisi tuko aula zaidi kwa Mariam. Nisikize, tunamjua Mariamu mpaka baba yake, tutashindwa kujua mtoto wake? Tunajua mpaka babu yake, tunajua mpaka anaingia kwa Adam. Wewe Mariamu bin nani hujui, amezaliwa na nani hujui, utamjua Yesu sasa ikiwa hata mama yake umfahamu? Sisi tunamjua Mariamu. Una habari Mariamu alizaliwa kwa miujiza? Unayo habari kuliko Yesu?
Acha nikuulize swali.
Unaona sasa, Mariamu ni mwanamke peke yake yuko duniani analetewa chakula kutoka mbinguni.
Acha nikuulize swali.
Unayo taarifa?
Taarifa ninayo.
Iko kwa Biblia,
Analeta chakula.
kutoka mbinguni direct. Unayo taarifa?
Acha nikuulize swali.
Unaona sasa, hamjui Waislamu takbir!
Usiniambie mambo
Allahu Akbar.
usiniambie mambo ya Qurani.
Hakuna Mkristo anajua Yesu kuliko Waislamu, hakuna. Hata yule Pope Francis. Subiri, hakuna duniani Mkristo anayemjua Yesu zaidi ya Muislamu, hakuna. Muislamu aliyezaliwa leo anamjua Yesu zaidi kuliko Wakristo wa zamani. Wewe unafanya mchezo. Ni Waislamu peke yao wakizaa mtoto wanamuita Isa.
Acha nikuulize.
Kweli uongo? Hebu Mkristo mmoja anaitwa Yesu hapa, mkono juu. Anaitwa Isa, mkono juu. Isa. Muislamu anaitwa Isa. Isa 1 2 3, hao wote wanaitwa Yesu, Yesu, Yesu. Nyinyi hakuna hata mmoja. Kisha muwe mnamjua. Sisi tunampenda Yesu na tunamfahamu mpaka tunaita watoto wetu Yesu. Nyinyi hamfahamu. Swali yako uliza.
Wacha nikuulize swali. Sasa wakati Yesu, sikilizeni, wakati Yesu ukisoma pale Yohana Injili 57 mpaka 58.
Wakati Yesu, Yohana Injili.
Sema tutaenda 58. Wakati Yesu anawaambia Wayahudi kwamba kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko.
Naam,
Kabla Abrahamu hajazaliwa mimi niko.
mimi niko.
Je, nataka unijibu leo. Mama wa Yesu wakati huo alikuwa ni nani?
Oh, anauliza kabla ya Ibrahimu asija kwako mimi niko, lakini hakusema kabla ya Adamu asija kwako mimi niko. Maana yake Yesu hakumtangulia Adam. Kwa hiyo muktadha yako, kwa hiyo muktadha yako, nisikize, kwa hiyo muktadha yako Yesu hakumtangulia Adam, lakini sio hivyo. Alikuwepo kivipi? Hii alikuwepo kiroho na watu wote walikuwepo kiroho.
Kweli.
Mimi nakuuliza swali, Ufunuo 4:10, ujibu hiyo swali, mpe huyo. Kabla ya sisi kuumbwa, subiri, ndo mama yake pia unijibu hiyo.
Haujanijibu mama yake ni nani?
Kabla ya sisi kuumbwa tulikuwepo kwa Mungu kiroho. Haya, mama yangu nitajie, wakati nilikuwa kwa Mungu kiroho alikuwa anaitwa nani? Soma hiyo 4:11 Ufunuo.
Inasema mwalimu 4:11,
Kabla ya kuumbwa tulikuwepo. Soma wewe, sikiliza Mkristo wewe,
umestahili wewe, umestahili wewe
umestahili wewe
Bwana wetu na Mungu wetu
Bwana wetu na Mungu wetu. Angalia huku wewe, Bwana wetu na Mungu wetu.
kupokea utukufu na heshima
Wewe unafaa kupokea utukufu na heshima wewe Allah, na uweza wewe Allah, kwa kuwa wewe Mungu Allah ndiwe
na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
uliviumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako
na kwa sababu ya mapenzi yako ati nini?
vilikuwako, vilikuwako, navyo
Vilikuwako. Kisha ehe
vikaumbwa.
mpe vitu vyote vilikuwako, kisha vikafanywaje?
Vilikuwa wapi?
Kule kwa Mungu. Mpe arudie, nikufundishe vizuri, rudia tena.
Inasema mwalimu, fanya hivi masikio ndugu yangu usije. Inasema mwalimu, Umestahili wewe, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa
Sikiliza ya utukufu. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Naam.
kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
Ehe. Mpe tulia polepole. Kwa wewe Mungu umeumba vitu.
Vyote.
Kwa hivyo mimi, wewe, Yesu na wengine tumeumbwa na nani?
Yesu hajaumbwa
Oh, hajaumbwa eh? Haya, vitu vyote vimeumbwa na nani?
na Mungu.
Haya, mpendelee. Yesu hajaumbwa. Haya, Yesu hajaumbwa. Kwa hivyo alidondoka kama mvua eh? Utatuambia tu. Sawa, endelea.
na kwa sababu ya mapenzi yako, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako,
Na kwa sababu ya mapenzi yako, ehe, mpe. Kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwa, mpeendelee.
Ulikuwepo.
Sio Yesu tu, kumbe sote tulikuwepo. Endelea. Baada ya kuwako navyo, kisha mpe.
navyo vikaumbwa.
Vitu vyote kwanza vilikuwepo, kisha vikafanywaje?
Aha. Vikaumbwa.
Kumbe mimi na wewe tulikuwepo, kisha tukafanywaje?
Tukaumbwa.
Na Yesu alikuwepo, kisha akafanywaje?
Hapo haijaelezea Yesu amekuwepo akaumbwa. Yeye ndiye aliumba,
Aya.
Haya, subiri.
yeye mwenyewe ndiye aliumba.
Subiri kidogo. Yesu si alikuwa ndani ya tumbo?
Alikuweko tumboni.
Ndani ya wapi? Tuulize Mungu, huyu Yesu ambaye yuko ndani ya tumbo aliumbwa hakuumbwa? Mpe huyo Isaia 44:24 nikutibu vizuri nikunyoe, kisha niongee na Waislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Anasema Isa ibn Maryam hakuumbwa. Haya, hakuumbwa. Ati hajaumbwa. Nabii Isa lama abuurinu taagan yahay. Lakini Bible kadama ka fakana. Hata la qabana Yesu. Soma hiyo.
Inasema mwalimu, Bwana mkombozi wako, Bwana mkombozi wako,
Inasemaje? Ehe. Bwana mkombozi wako. Ehe. Ehe. Yeye.
yeye aliyekuumba tumboni.
Ehe. Asema hivi mpe. Kumbe Mungu anaumba watu wapi?
Aliumba watu tumboni.
Kwa hivyo ukiona mtu yuko tumboni ameumbwa na nani?
Si kila mtu unayemuona tumboni.
Umesikia kila mtu hapo? Umesikia si kila mtu?
Ndio nataka
Nasema hivi, usitafsiri Biblia unavyotaka. Haijasema si kila mtu. Mpe arudie.
usisahau kwamba Yesu aje saliwa na mwanamume moja kwa moja na Mariamu, wakafanya tendo la ndoa.
Kwani mwanaume, ngoja kidogo.
Wakafanya tendo la ndoa. Yesu amesaliwa kimiujiza. Elewa hiyo.
Sawa. Asubiri kidogo. Yesu amezaliwa kimiujiza, sawa mpe? Kuzaliwa kwa miujiza ni uwezo ya nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu ameuzaliwa kwa uwezo ya nani?
Mungu.
Kumbe sio mwenyewe amejiweza, ni Mungu amefanyaje?
Ni Mungu.
Amemwezesha Mariamu azae nani?
Yaani sasa hata Yesu aje
Mungu amemwezesha Mariamu azae nani?
Yesu
Kwa hivyo Yesu amepatikana kwa uwezo ya nani?
kwa uwezo wa Mungu.
Mungu hangetaka Yesu angepatikana?
Mungu angetaka angepatikana.
Hapatikani.
Angepatikana.
Thank you.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Amenielewa. Takbir!
Allahu Akbar.
Knockout hiyo, mpe next. Mpe bodi.
Swali langu hujajibu.
Usiharibu, mpe bodi.
Swali langu hujajibu.
Mpe mic tuwapatie jina. Ama acha tu huko huko, acha huko. Rafiki yangu, mimi nakupatia usia moja. Umesilimu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na ushike maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na usichukie Uislamu kwa sababu ya tabia za Waislamu. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Waislamu ni kama Wakristo, wote wameamrishwa kumwabudu Mungu. Wakristo wakakataa, Waislamu wakaabudu Mungu. Sawa eh? Sasa katika Waislamu kuna wengine bado wabishi. Kwa hivyo usiangalie tabia za Waislamu, angalia Mungu anasemaje. Sawa eh? Unanisikia pia wewe? Siku zote weka Mungu mbele. Ungependa jina gani? Jina nani? Takbir!
Allahu Akbar.
Anaitwa Muhammad. Muhammad na, jina ya baba yako anaitwa nani? Muhammad Odhiambo. Haya, na wewe ungependa jina gani rafiki yangu? Nani? Moha. Hiyo Moha sijui. Moha.
Muhammad.
Moha. Jina inaitwaje jina ungependa? Muhammad.
Yes.
Baba anaitwa nani? Job. Unaitwa Muhammad Job. Job ni Ayub. Anaitwa Muhammad Ayub. Muhammad Ayub. Takbir.
Allahu Akbar.
Yuko mwingine angependa kuwa Muislamu? Achukue jina Muhammad ama Isa ama Musa ama Zekaria.
Waoni kusilimu ni kiama tu. Huyu anaogopa kufunga, anapenda chakula, huyu hawezi funga. Labda asilimu baada ya Ramadhani.